Kama nilivyosema, tunaendelea na somo la vijana, na muda huu nitaanza kuzungumzia mambo ya kufanya katika maisha ya ujana. Nini mtu afanye katika siku za ujana? Nini mtu afanye katika siku zake za ujana? Kama unavyoelewa, ujana una mambo mengi sana, na wakati mwingine ujana unaweza kuwa ni mdanganyifu sana, kwa sababu mtu hujiona bado mbichi, bado mzuri, anapumua, ana afya nzuri, wakati mwingine ana nguvu nyingi, ana akili zinawaza vyema, akaona bado muda upo tu. Na hapo ndipo watu wengi hukosea, wakaanza kuishi kinyume na utaratibu, kwa sababu hawakujua siku za ujana zina muda mfupi sana. Kwa hivyo kuanzia sasa nitaanza kuzungumzia mambo ya kufanya katika maisha ya ujana, na leo nitazungumzia namna ya kuweka msingi katika maisha ya ujana, how to lay a foundation for your life. Maana yangu ni kwamba kama maisha yako ulianza ukiwa mtoto na haukuwekewa msingi, ni vizuri sana kujua siku za ujana unatakiwa kuchukua gharama tena ya kutosha ili uweke msingi ambao baadaye utaufurahia mwenyewe. Kuna watoto wengine wamezaliwa na hawakupata malezi mazuri, wengine hawakukaa na baba, wengine hawakukaa na mama, wengine hawakaa na wazazi wote, wengine walikuwa na wazazi lakini walikuwa wanalewa pombe tu, wengine walikuwa na wazazi lakini walikuwa wanafanya kazi usiku na mchana, hawakupata muda kukaa na watoto wao. Kuna wengine pia yawezekana walikuwa na wazazi lakini wazazi wao hawakujali kuwawekea msingi. Hasa leo nitazungumzia msingi wa kiroho, msingi wa kimungu. Wengi hawakupata huo msingi. Wazazi wengi wanazingatia mtoto kusoma, sio makosa. Wazazi wengi wanazingatia mtoto kuwa na pesa, sio makosa. Wazazi wengi wanazingatia mtoto kuwa na maisha bora ya dunia, sio makosa. Lakini wengi wao husahau kwamba msingi wa maisha ya mwanadamu ni lazima uwe ni msingi wa kiroho, uwe ni msingi ambao unatokana na Mungu. Sasa leo tutazungumzia sana habari ya msingi, na wewe unajua hakuna nyumba inajengwa bila msingi, na nyumba yeyote itakayojengwa bila msingi huwa ni dhaifu, huwa sio imara. Mvua zinaweza kunyesha nyingi, mafuriko yakaja, upepo ukavuma, ikaanguka. Ni kwa sababu nyumba ilijengwa bila msingi. Na vijana walio wengi huharibika kwa sababu msingi hawakuwa nao. Walizaliwa wakaanza kuishi tu kwa sababu wanaishi. Hakuna aliyejali au hakuna aliyekuwa tayari hasa kuwawekea msingi wa kiroho. Nasikitika pia kwa sababu hata wazazi wengine wanaweza kuwa kanisani wakawa na makanisa yao kama inavyosemekana duniani hapa, wakawa na madhehebu yao, lakini kuwa na kanisa haina maana umeweka msingi kwa watoto wako, kwa sababu wapo watu wengi wanaenda katika kanisa, watoto wao wanaenda kanisani, lakini hawana msingi wowote wa kimungu, hawana msingi wowote wa kumpendeza Mungu. Ni kwa sababu kuzaliwa na kwenda kanisani na kupelekwa na wazazi, hiyo sio hoja. Hoja ni kwamba Waliweza kujengea msingi wa kiroho? Haleluya. Waliweza kujengea msingi wa kimungu? Ndio maana mtu anaweza kuwa kanisani akawa mwizi tu. Anaweza kuwa kanisani akawa mwasherati tu, lakini yuko kanisani. Kwa hivyo kwenda kanisani sio hoja pia. Kwa hivyo kuna wengine pia walizaliwa wakawa na wazazi wako kanisani, na wazazi walienda kanisani kwa sababu ni kawaida ya binadamu kwenda kanisani, na wakajiandaa kwa kwenye dhehebu fulani au kanisa mpaka muda wa kuzikwa. Sasa unakuta hawana msingi wa kiroho na watoto pia hawajajengewa msingi wa kiroho. Ni kwa sababu ni utaratibu wa dini watu kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nianzie mbali kwamba tunapozungumzia msingi uelewe hakuna nyumba yoyote inajengwa bila msingi ikawa imara. Hata wale wahandisi, the architectures, wanapotaka kujenga ghorofa, naambiwa na ninajua pia wanachukua sampuli ya mchanga au udongo, wanapeleka kwenye maabara yanayohusika na udongo, wanapima ule udongo, wanakuambia udongo unaweza kuhimili ghorofa au la, na kama unahimili ghorofa ni ya aina gani, msingi gani uwekwe, ijengwe ghorofa ngapi na iwekewe uzio wa aina gani. Yaani lazima wakufundishe vitu vingi kabla haujajenga ghorofa, kwa sababu wanachukua mchanga ule udongo, wanaupima kisayansi, wanauchambua, wanajua kabisa hata namna ya kukoroga simenti, namna ya kuweka kokoto, wanakuambia kila kitu, maji kiasi gani, kwa sababu ukijenga ghorofa vibaya itawaangukia watu. Na umesikia taarifa za habari nyingi, ghorofa zimevunjika zikaangukia watu, watu wakafukiwa ndani ya majengo. Ni kwa sababu wale waliokuwa wanajenga hawakuzingatia kanuni za msingi. Bwana Yesu asifiwe. Hawakujali kwamba inatakiwa wajenge msingi imara, kwa sababu hii ni ghorofa. Na ndio maana maisha ya mtu yakikosa msingi, uwe tu tayari kuanguka na kupotea. Na ndio maana vijana walio wengi, haijalishi, wengi wameharibikiwa kwa sababu msingi haukuwekwa. Na msingi naozungumzia ni msingi wa kiroho, msingi wa kumjua Mungu, msingi wa kuishi na Mungu, msingi ambao utakufanya hata mawimbi ya maisha yakija hayawezi yakakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunatokea shida kwamba watu wengi hawana msingi katika maisha yao, na msingi naozungumzia ni msingi wa kiroho. Mtu anaweza kuzaliwa akaambiwa tu usome, sawa, kusoma sio makosa. Mtu anaweza kuzaliwa akaambiwa nenda kanisa kwa sababu na sisi tunaenda kanisani, akaenda, sawa. Mtu anaweza kuzaliwa akalelewa tu kwa kufundishwa namna ya kufanya kazi, sawa. Lakini msingi naozungumzia leo ni msingi wa kiroho, msingi wa kimungu. Na kijana yeyote asipoangalia siku za ujana, auangalie msingi wa maisha yake ukoje, namna gani alifundishwa, alielewa namna gani, alikuzwa namna gani, wazazi walimweka namna gani kwa habari ya Mungu. Akikosea hapo, ndipo unaanza kuona vijana wengi wameharibika. Asilimia kama 97 ya vijana hawako salama, ni kwa sababu walianza maisha na wakafika ujana hawakujua kuna haja ya kuweka msingi. Na nilikwambia kama wazazi walikosea au hawakuwa tayari au hawakujua kukuwekea msingi, ni lazima kanisa lifundishe kukuwekea msingi. Ni lazima watumishi wa Mungu wachukue nafasi yao, maana wamekabidhiwa na Mungu, sio serikali ya Kenya. Wamekabidhiwa na Mungu kuhakikisha watu ambao hawaijui njia wanaijua. Kwa lugha rahisi, wawafundishe misingi ambayo hata familia haikufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio maana nakufundisha habari ya msingi, kuweka msingi katika siku za ujana. Nyumba yeyote ikikosa msingi, utaona imepasuka ukuta, cracks. Cracks huwa inaonyesha chini kuna shida.
Ukiona nyumba imepasuka nyufa, ujue chini ndio kuna shida. Huenda mawe hayakupangwa vizuri au hayapo. Kuna vitu havikuwekwa kwenye msingi. Kwa hiyo unaweka yale matofali yanakosa balance, inaanza kukatika. Unaona nyumba zingine zinaanguka nje, zingine zinaanguka ndani, nyingine inapasuka kwenda juu, wanaanza kuunganisha. Ni kwa sababu shida iko kwenye msingi. Na kuna nyumba zingine hata ukiunganisha ukuta itapasuka tu, kwa sababu bado shida ni msingi. Mpaka uvunje nyumba yote, ung'oe msingi, ujenge upya, ndio ujenge vizuri, haitapasuka. Nini maana yake? Ukikosa kutengeneza msingi katika siku za ujana, haitakuwa salama. Na ndio maana watu walio wengi wamepata shida. Alizaliwa hakuwekewa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na msichana mmoja alitoroka nyumbani kwao akiwa na miaka 12. Na wakati nakutana naye alikuwa na miaka 21, kahaba wa ajabu sana. Nikamuuliza, kwa nini unaishi hapa na kwenu ni wapi? Anasema, mimi nilitoroka kwetu zamani sana. Maana nilizaliwa nyumbani na hakukuwa na chochote. Baba alikuwa anakunywa pombe, mama alikuwa haeleweki. Kwa hiyo mimi nikaondoka. Na nilipoondoka ndio maana niko hapa. Miaka zaidi ya 7 hajawahi kanyaga kwao na hawajui yuko wapi. Lakini yupo katika mji anafanya ukahaba. Nini maana yake? Alipokosa msingi, mwelekeo haukupatikana. Alipokosa msingi, ilibidi aende kuishi maisha ambayo hakutaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hapa tutakwambia kila kitu kinachohusu msingi wa maisha. Wewe usipojenga msingi hautajengewa. Umeshafika kijana, ghafla utashangaa umri umeenda, umeshaingia kwenye uzee. Na wewe kwa sababu haukuweka msingi, watoto wako hautawawekea msingi. Kama ulivyoharibika wewe, nao utawaharibu. Kwa hiyo haya masomo nitafundisha pole pole, point moja Jumamosi moja inaisha, point nyingine mpaka tumalize. Lengo nataka nikufundishe namna gani unaweka msingi. Hata mimi wakati nimeokoka, Mungu aliniambia anza kurekebisha msingi, anza kutengeneza msingi wa maisha yako. Haina maana kwamba waliotangulia walikosea kila kitu, lakini kuna vitu ilibidi nianze kujifunza kuviishi. Unaitwa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Hata mwanafunzi kama hataelewa baby class PP1, PP2, akifika tu class 4 hakuna direction. Huo ni ukweli, sio? Hakuna direction hata uforce. Msingi uliharibiwa, alifundishwa vibaya au hakupata walimu wazuri wakati anaanza kusoma, akili zikachanganyikiwa, akashindwa kunasa vitu vidogo vidogo kama A, E, I, O, U, 1 2 3 4, akashindwa. Anafika class 4 unamwambia kitu gani hiki, hajui. Unasema hii 1, anasema 2, haelewi chochote. Huyo hawezi kuwa mwanafunzi, atashindwa. Ukianza kumwambia masomo makubwa anakushangaa, unamwambia nini? Ni kwa sababu kwenye msingi hakupokea chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kwenye maisha haya tukifika kwenye ujana tunafundishana kweli yote, kwa sababu kama kuna mambo wazazi walikosea au wewe ulikosea au familia ilikosea au haukujua na hawakujua pia kuweka, ni lazima Mungu atumie muda huu aanze kukuambia kama kijana wa kiume unatakiwa uishi namna gani, kama msichana unatakiwa uishi namna gani, ili ufanikiwe unakoenda, maana una muda wa kuishi. Ufanye nini? Inaitwa msingi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunafundisha kila kitu, hata kile hukuambiwa tutakwambia hapa. Ni kwa sababu unaitwa msingi. Ukianza kujenga msingi kuna maumivu, unang'oa mpaka visiki, si ndio? Umeshaona wanataka kujenga msingi mahali, si ndio? Wanaacha visiki ndani ya msingi. Wanang'oa visiki, wanang'oa mizizi, wanatoa mawe, wanachimba mifereji. Yaani ni kazi ngumu kuweka msingi, ila msingi ukiwa imara, nyumba inakuwa salama.
Unisikilize vizuri. Msingi ukishakuwa salama, nyumba iko salama. Lakini msingi ukikosewa, mnaanza tofali. Siku moja mtu alikuwa anajenga mahali, nilimuona kwa macho yangu, alikuwa anajenga mahali. Sasa wakati anaweka msingi, ile eneo lilikuwa ni eneo la maji, underground na maji. Kwa hivyo wakaweka msingi, wakaweka msingi, wakamaliza, alafu wakamwaga maji, ukaonekana msingi umekauka. Wakaanza kuweka tofali, wakapandisha tofali zikaweka kwenye hizo mbao kama hapo juu. Upande wa pili kulikuwa na madirisha mawili. Kwa hivyo wakaweka tofali wakapaka ile ukuta wa katikati. Sasa wakati wa kuja kuweka lenta, kumwaga ile lenta, kuna fundi mmoja, sijui ni akili alikuwa hatumii, basi wakaanza kuweka mbao, wakafunga mbao kama unavyojua unafunga mbao, alafu upande huu wakafunga mbao tu vizuri, lakini yeye akachukua ngazi akapandisha akaweka juu ya mbao. Huamini kilichotokea. Ule ukuta ulivunjika wote, akaanguka na ngazi huko wote kabisa, akafuata na ngazi akaanguka, kwa sababu ulikuwa ni weak na ni kutokana na msingi wake. Kwa hivyo nitafundisha habari ya msingi, kwa sababu ukikosea kwenye msingi maisha sio salama. Yes, kuna watu hawajui. Unaweza kutembea ukisema mimi ni mzuri, mimi nini, lakini swala ni msingi. Una msingi wa aina gani kiroho? Kuwa handsome haimaanishi chochote. Kuwa beautiful haimaanishi chochote. Kuwa sijui umesoma sana haimaanishi chochote. Una msingi gani wa kiroho? Mawimbi yakija kwenye maisha utaweza? Mvua ikinyesha utaweza? Maana hautazuia mvua kunyesha, hautazuia mawimbi, yatakuja tu. Nimesema mambo ya kufanya katika maisha ya ujana ndio somo kuu. Lakini leo nazungumzia kuweka msingi katika maisha ya ujana. Laying foundation in youthful life. Na afadhali uchukue muda mrefu kujenga msingi kuliko kukimbia kujenga nyumba ikaanguka. Si ndio maana yake? Joni unasemaje? Yaani wewe ujenge msingi kwa siku moja, alafu ujenge nyumba kwa siku 5, alafu ianguke, faida gani? Chukua miezi 3 kujenga msingi. Baadaye hata ukipaka tofali moja unakaa hata mwaka, hakuna shida. Baada ya kumaliza nyumba itadumu. Kwa hiyo afadhali ukae hapa unajifunza msingi wa maisha ya kiroho kuliko kukimbia kimbia na maisha. Haleluya. Nimesema mambo ya kufanya katika maisha ya ujana, la kwanza ni kuweka msingi kwa ajili ya maisha yako. Lay a foundation for your life. Na msingi wako ukiwa imara, utakuwa imara. Na ukiwa wewe msingi ni dhaifu, utakuwa dhaifu. Kwa hivyo uimara wa maisha ya kijana ni msingi alionao kiroho. Amen. The stability of a youthful life determines the foundation you have. The spiritual foundation you have. Ndio imara wako. Amen. Natakiwa ufike mahali ambapo mawimbi ya zinaa yakija yanakupiga hivi, yanakupiga hausogei. Yanasema hata twende, tumeshindwa. Hujasema amen au hujaelewa nimesemaje? Mawimbi ya dunia yakija yanapiga, yanapiga, unakuta umesimama straight. Unasema ai, huyu mtu yuko imara, msingi uko vizuri. Unasikia vizuri? Haleluya. Dunia na anasa yake ikija inapiga, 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 inakuta umesimama hivi kama mpiganaji. Sema huyu jamaa hasogei huyu, yuko very strong. Inaitwa msingi. Na mimi nataka nikufundishe msingi ambao wakati dunia inakuja mpaka inapiga salute. Inasema mheshimiwa, nenda tu, tumeshindwa. Mheshimiwa, tunaomba uendelee na safari yako, maana hii mambo hatukuwezi. We! Haleluya.
Ikija zinaa mpaka inasema salute. Hey, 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 hey. Inasema hey, hey, hey. Nenda, hatukuwezi wewe. Unaitwa msingi, foundation. Haujaanza kuweka tofali hata moja ya kujenga, lakini msingi tu shetani anasema naenda kwa sababu nimeona msingi huu sitaweza, hata niende tu mapema. Hey, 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 chwa jeshi komanda. Haleluya. Bwana asifiwe. Dunia inakubali, inasema huyu ni kamanda, mwacha aende. Msingi imara, powerful. Sio unaelewa kama mimi kweli? Yaani unakuwa strong mpaka mashetani anasema hey, hey, yanapiga saluti mbele yako. Sema huyu mwacheni aende. Very strong. Tusome Mathayo sura ya 7, msingi wa maisha ya kijana. Msingi huo, namna ya kuweka msingi, unafanya nini? Mathayo sura ya 7 24 to 27. Tuendelee? Haleluya. Tuendelee au tuache? Sawa. Maisha ya ujana, namna ya kuweka msingi. Mathayo sura ya 7, Matthew 7 27, 24 to 27. Matthew 7, Matthew 7 24 to 27. Moto unawaka sana. Iko sawa. Hallelujah. Matthew 7. Kijana amekuja huyu. Matthew 7 24 to 27. Anasema, nisome kwa haraka sana. Anasema, so everyone who hears these words of mine, msingi. Sio kusikiliza muziki ndio msingi wa ujana. Haya. Sio kuona movie ndio maisha ya ujana. Na kusoma magazeti ya ujinga, hayo sio maisha ya ujana. Amesema yeyote asikiaye maneno haya yangu, hiyo ndio msingi. Sio kusikia story na mishene ya mawe tatu, huo sio ujana. Na kusikia story za town ya mawe tatu, sio ni town au ni village, mtaniambia baadaye, au ni city council, mtaniambia. Story za mawe tatu wanasema hivi, kama wewe unakalia story basi haujui msingi. Anasema yeyote atakayesikia haya maneno yangu, oh, and acts upon them, na anapoyasikia ayatendee kazi, obeying them, kwa kuyatii, will be a sensible prudent, atakuwa mtu mwenye akili. Yani alisikie neno la Mungu. Cha kwanza, msingi wa ujana, kulisikia neno la Mungu. Sasa utasikiaje kama unaenda disco? Disco kuna neno la Mungu? Ha? Kama una disco matanga ndio kuna neno la Mungu huko? Kama umekalia kuangalia movie kila siku, utapata msingi wa kiroho? Ha? Au unatembea house to house ukicollect information kama mwandishi wa habari ya BBC, unaweza kuwa na msingi wewe? Eh? Yaani tukiuliza sasa hivi mambo ya mawe tatu unajua kila kitu. Sasa tunauliza wewe ni radio au yaani mishene yote wewe unaelewa kila kitu cha mawe tatu. Eh? Alafu nasema msingi. Umechukua simu nzuri, umeweka earphone, umejaza mziki kwenye akili zako, mziki wa dunia. Eh? Unajua nyimbo za kina Diamond, sijui za kina Alikiba, sijui za wewe ndio unajua hayo. Hayo ndio unajua wewe. Hakuna kingine unajua. Sasa utakuwaje na msingi kama umejaza mziki kwenye ufahamu wako na masikio yako yamejaa mziki wa dunia?
Anasema kila asikiaye haya maneno yangu. Yesu ndiye alikuwa anasema, sio mimi. Na kuyafanyia kazi na kuyatii, kuyafuata, kuyaishi, huyo hapa ataonekana au atafanana kama mtu mwenye akili. Kwa hivyo mtu asiyesikiliza neno la Mungu hana akili. Hata msiposema amen, mbinguni imesema amen. Sawa? Mtu asiyesikiliza neno la Mungu, hata wale wanakuja kanisani wanataka waje hapa, wako tu shuka shuka, panda panda, wako tu yani wanataka hiyo tu. Ukianza kufungua Biblia wanatokea mlango wa nyuma na mbele wametoroka. Hawa sio vijana wenye akili. Vijana wenye akili wakija kanisani wanasema, mtumishi wa Mungu, leo utafundisha nini? Hao ndio wenye akili. Muulize mwenzako, wewe unakuja kuimba au kusikiliza neno la Mungu? Tuambiane ukweli. Kwa sababu kuna wengine hapa wana mambo ya ajabu tu. Anasema atakuwa ni mtu mwenye akili, prudent, mwenye uwerevu, practical, mwenye vitendo, wise, mwenye hekima. Yaani mtu anayesikiliza neno anaonekana ni mwenye akili, 1, 2, ni mwenye vitendo, 3, mwenye hekima, busara. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kile ambacho unasikia kinaweza control maisha yako. Haujawahi kupanda gari, nisikilize vizuri. Hujawahi kupanda kwenye gari, ulikuwa tu umenyamaza, hata hauchezi, uko tu vizuri. Nafikiri umeshatangulia mbele, umeona nataka kusema nini. Ukaingia kwenye gari, wameweka wimbo hata sio wa kanisani, wimbo tu fulani, na spika imewekwa vizuri, alafu unaanza polepole tu na mguu. Si kwa sababu unasikia au unaelewa ninasemaje? Si kwa sababu unasikia, alafu unaanza, wanauliza wewe, mbona unakanyaga hapo? Una shida gani? Umeanza. Ala, muda sio mrefu. Muda sio mrefu. Na wakikuachia muda unasimama. Si kwa sababu unasikia. Hamjanielewa. Si kwa sababu unasikia. Kwa hiyo anasema Yesu, mtu asikiae, unachokisikia ndio kinajaa moyo. Ukisikiza story za watu sana, moyo utajaa story na wewe utaanza kuongea story. Ukisikiza muziki, hata hivyo utaanza kuimba ukiwa unalima. Wanasikia tu mtu kwenye mahindi, kumbe anaimba nyimbo walisikia. Kwa hivyo kila unasikia kitajaa moyo na baadaye utaimba, utakiongea. Ukijaa neno utaongea neno, ukijaa mziki utaongea mziki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona kwamba anasema yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyafanya. Maanake msingi wa ujana, cha kwanza lisikilize neno la Mungu. Huo ni msingi. Namba 2, tii na kutenda neno la Mungu. Ikisema acha zinaa, acha zinaa. Acha uongo, acha uongo. Acha marafiki wabaya, hivyo hivyo. Sikiliza na kutenda. Mungu akinipa muda nitawafundisha madhara ya misingi ya muziki, pornography, movie. Nitakufundisha kila mmoja nikitofautisha uraibu wa bangi, pombe, sigara. Ikiwezekana nitataja kila kitu na madhara yake. Ili nikueleze kwamba kuna athari unapofanya jambo fulani. Sasa anasema yeye anayesikia maneno yangu na kuyafanya anafananishwa na mtu mwenye akili wa vitendo, mwenye hekima. Man who built his house upon the rock. Na huyo mtu anakuwa amejenga nyumba yake juu ya nini?
Mwamba. Kama unasikia neno na kulitenda, umejenga msingi juu ya mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeishi Mwanza, Tanzania. Kuna mawe sana. Kuna mawe hapa Matatu. Ni nchi yenye mawe mengi. Kwa hiyo unaweza kuta mtu amejenga nyumba kama mawe tatu hii, mtu amejenga tu nyumba huko juu. Na iko sawa na ni imara sana. Wamejenga mpaka ngazi za kupanda kwenda kule. Kwa hivyo kule watu wanajenga nyumba juu ya mawe. Hiyo nyumba haianguki. Ni imara, haina crack, haina nyufa na haianguki. Hata upepo ukija imesimama tu, kwa sababu imejengwa juu ya mwamba. Kijana ambaye atalisikiliza neno la Mungu, unasikiliza vizuri, alafu aanze kulitenda, atakuwa ni mwenye akili, mwenye busara na mwenye vitendo. Huyu amejenga nyumba juu ya mwamba, the rock. Amen. Na unajua mwamba ni nani? Mwamba ni nani? Yesu. Mwamba ni nani? Yesu. Kwa hiyo ukijenga msingi wako kwenye neno la Mungu ni sawa na kusema umejenga msingi juu ya Yesu. Na unajua hakuna anayemshinda Yesu, hata shetani hamwezi. Kwa hivyo utakuwa ni mtu imara kiwango cha kwamba shetani akijaribu kukutikisa haiwezekani. Umeshika neno la Mungu. Amen. Usiweke msingi wa muziki kwenye maisha yako na maneno maneno ya watu na fitina na masengenyo. Usiweke msingi kwenye movie ya dunia, movie. Usiweke msingi wako kwenye zinaa. Usiweke msingi wako juu ya marafiki. Amen. Usiweke msingi wako kwenye maneno ya watu. Msingi wako ni kulisikia neno la Mungu. Na unapokuja hapa kanisani, na kushauri, jifunze. Ukija moyo wako unasema leo natamani kusikia neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu atafundisha nini? Unasikia moyo wako unataka kujua atafundisha nini. Wewe umeanza kujenga msingi. Nilikwambia nilipomaliza form 4 nilisoma Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation. Na sijasoma mara moja, nimerudia mara kadhaa pia. Wakati huo Mungu akaniambia unaweka msingi, maana siku zinakuja utakuwa msaada kwa watu wengine, lakini huwezi kuwa msaada bila kuweka msingi. Leo hii ninatumia tu kile nilichokula mimi kuwafundisha watu wengine. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vijana wengi wanapenda muziki. Mnapenda magrupu ya story, eh? Magrupu ya nini? Story. Vijana wengi wanapenda movie series 1 mpaka 150. Anaweza kukuambia off head. Anakuambia series 1 actor wa kwanza alikuwa huyu, ninja alikuwa huyu. Mpaka unashangaa. Unasemaje? Anajua mpaka majina mpaka sura. Ai! Na wewe ni wa moto. Huo ndio msingi unao. Kama ni nyimbo, anaweza kuimba nyimbo za mwimbaji mmoja, aanze wimbo wa kwanza mpaka mwisho na akicheza. Sio anaimba amesimama, anacheza kabisa. Huyu anaimba hivi na anacheza hivi na anacheza hivi na anamaliza. Yaani maana akili zake zimejaa muziki. Hii ndio generation ya Gen Z, generation ambayo haitambui Mungu. Ni kwa sababu waliweka msingi wa muziki kwenye maisha yao. Wengine wamejenga msingi wao kwenye zinaa. Ukiwaambia habari za Mungu wanakuona kama unasumbua. Haleluya. Wanakuona kama unawasumbua mno. Yaani huyu mtumishi na mafundisho yake makali. Hey. Sijui kama wewe unasema hivyo pia. Ni makali. Very hot. Eh?
Unataka kuhama? Tukwambie pa kwenda. Ukitaka kuhama tutakuruhusu uende, hatuwezi kukatalia. Lakini hujajua tu nimekuambia ukweli. Pamoja na kwenda utasema japo nimeenda lakini nimejua, nimeambiwa ukweli. Ha? Wamejaza dunia ndio msingi. Hata ukimwambia mambo kama haya anakushangaa, wewe wapi? Na neno la Mungu unalisikiliza namna gani? Cha kwanza, unakuja kanisani kama ulivyokuja leo, unafundishwa na watumishi wa Mungu. Hiyo ndio njia ya kusikia neno la Mungu. Namba 2, chukua Biblia usome mwenyewe. We, andika. Andika njia za kulisikiza neno la Mungu kwa kufundisha na watumishi wa Mungu. Kuna hapa kanisani, kuna radio, si ndio? Zinahubiri tu. Mimi siwezi kuambia msikize mimi peke yangu, kwani mimi ni Mungu? Mimi ni Victor na mwakilisha Mungu. Kwa hivyo kama ukifungua redio ya wapi, ukasikia kuna wahubiri wanahubiri, sikiliza vizuri, pokea. Amen. Kile cha uongo acha, ya kweli chukua. Kwa kusikiliza watumishi wa Mungu mbalimbali, sio mmoja, sio mimi peke yangu. Imani ya kusema mimi ndio mtumishi peke yangu, mnisikilize mimi, hiyo sio imani ya Mungu wa kweli. Wapo watumishi wa Mungu wengi duniani. Hata ukienda Nairobi, usianze kutafuta kanisa limeandikwa hivi. Makanisa yako Nairobi mengi. Nenda mahali Mungu anaabudiwa, kamsikilize Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwasikiliza watumishi wa Mungu, kuna kanisani, pia vyombo vya habari, TV, radio, magazeti, lakini pia kuna internet. Siku hizi vijana wana simu, lakini wanavyoviangalia kwenye simu, wanashinda TikTok. Ukiangalia watu wako half naked na wengine naked, ndio wanasema TikTok. Baada ya kufungua internet, aingie aandike jina la mhubiri fulani, aanze kusikiliza mahubiri, anaangalia pornography. Ni kwa sababu watu hawajui kutumia hata simu. Kwa hivyo ukinunua simu, ingia kwenye mtandao, tafuta watumishi wa Mungu. Wapo wengi, maelfu. Mungu ana watu. Wewe hujaona Mungu ana watu. Mungu ana watumishi dunia nzima, maelfu na maelfu. Fungua internet, sikiliza wanasema nini. Hiyo ndio namna ya kusikiliza neno la Mungu. Soma Biblia mwenyewe, anza Genesis mpaka Revelation, anza tena mpaka Revelation, wewe mwenyewe. Huo ni msingi na kufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnasoma Biblia? Msome Biblia kama unavyosoma vitabu vya shule, na uweke bidii kwenye kusoma Biblia. Kuna vitu mimi sitakufundisha, utasoma mwenyewe, maana mimi si Mungu. Nimepewa neema kwa sehemu. Lazima uchukue Biblia usome. Nimekwambia kama unaweza kusoma kitabu cha biology kuanzia ukurasa wa kwanza 1 mpaka 140, Biblia na wewe usome hivyo hivyo. Yes. Hiyo ndio namna ya kulisikiliza neno la Mungu. How do you hear the word? Watumishi wa Mungu wanafundisha kanisani, radio zinafundisha, television, internet nimesema. Soma mwenyewe Biblia. Uwe mtu wa kuomba, wakati mwingine Mungu atakufunulia maandiko. Sawa? Umelala tu unaambiwa soma kitabu fulani. Unasikia kinaitwa chote, unamaliza. Mungu anakufundisha Biblia. Kama unaomba vizuri, unaweza kufundishwa Biblia. Sio unaota unakimbia na nyoka au unafukuzwa na mbwa mkubwa kama mtu. Po, unaanguka, unakanyaga kitanda, unaruka huko. Unaenda sitting room nini? Nilikuwa natoroka mbwa. Kwa nini usiote unasoma Biblia? Kwa nini usiwe na ndoto unafundishwa neno la Mungu? Kwa nini una ndoto za kukimbia tu? Wewe una nini? Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia jifunze kuomba mpaka Mungu aongee na wewe.
Amen. Kwa hivyo hiyo ndio njia ya kusikia neno la Mungu. Alafu anasema na ukishalisikia tenda. Ikifundishwa maombi, anza kuomba. Yaani ndio maana ya kutenda. Sawa? Ikifundishwa utakatifu, acha uchafu wa dunia, maana imefundishwa utakatifu. Sawa? Wakifundisha kuhusu ulafi ni mbaya, punguza kula. Mbona unaniangalia kama hujasikia nimesema nini? Si ndio maana ya kutenda neno la Mungu? Unakula sahani tatu za ugali. Wamefundisha kanisani ulafi ni dhambi. Unaacha kula hivyo, unakula sahani moja tu. Alafu naishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hawezi kula nyumbani akashiba. Akishakula nyumbani anaona hii bado. Anaiba na pesa anaenda kununua mandazi kwa Chibuyu. Akishanunua mandazi tena anaenda kwa jirani, tena anakula kwa jirani. Muda huo huo kwa sababu ana roho ya ulafi. Kutana naye tu unasikia ana pumzi mbaya kila wakati kwa sababu anakula sana. Jifunze kula vizuri. Si umesikia ulafi ni mbaya? Ulafi ni mbaya. Acha ulafi. Huwezi kula chapati 7 peke yako. Una matatizo gani? Kanisa asifiwe. Mbona mnaniangalia kama mnakula 8? Wewe mnakula chapati 8 nyinyi? 8. Kwanza utapata wapi sasa ina njaa hii unapata chapati 8 mtu mmoja? Hakuna. Unakatiwa kipande kimoja naambiwa lala salama. Bwana Yesu asifiwe. Maharage ndio unakula sahani 3 eti maharage. Unajaza unajaza unajaza. Unatembea tumbo limekaa hivi. Achana na ulafi. Si umesikia imefundishwa ulafi ni mbaya? Ndio inaitwa kutenda neno la Mungu. Tumefundisha habari ya boyfriends, girlfriends. Achana na hayo maswala ya boyfriends, girlfriends. Acha. Si umesikia imefundishwa? Umesikia imesema kila atendaye zinaa hata urithi ufalme wa Mungu. Tumeshasema unataka kwenda jehanamu? Achana na uzinzi. Achana na uasherati. Tunaelewa? Achana na haya mambo ya ninyi. Tafikiri kuku unaita kumbe ni mtu. Achana na uchafu. Si umesikia imefundishwa? Anasema utafahamu mtu mwenye akili, hekima na matendo, ambaye ameweka msingi wake juu ya mwamba. Rock. Hata upepo ukivuma, mvua zikanyesha, hiyo nyumba haitaanguka. Kwa nini? Imewekwa msingi juu ya mwamba. Haleluya. Juu ya nini? Juu ya mwamba. Kwa hivyo anasema and the rain fell, mvua ikanyesha. Mafuriko yakaja, floods came and the winds blew, pepo zikavuma, and beat against that house, na zikaipiga ile nyumba. Anasema yet it did not fall because it had been founded on the rock. Shangilie Bwana. Na zinaa ikaja, fanya hivi, eh? Na zinaa ikaja, ikapambana, ikapambana, ikakuta, ikapiga saluti, ikasema hapa siwezi kupita. Huyu amejenga msingi kwenye mwamba. Commander in chief of the armed forces. Sema huyu hapa ni kamanda, ana misuli ya kiroho. Ukimsukuma hivi haendi, ukifanya hivi haendi, ukimshawishi asikii, ukileta pesa na kuambia mkaratasi. Kumbe huyu amejenga msingi wake juu ya rock, mwamba. Kwa hivyo kuanzia leo muanze Bible study. Wewe umesoma umefika wapi? Nilisema msome Biblia yote. Wewe umeanzia wapi? First? Na? Umemaliza?
Wewe umesoma wapi? Wewe umesoma wapi? Mwanzo. Umefika wapi? Chapter ngapi? Chapter hajui. Na wewe? Proverbs. Umesoma yote? Umefika ngapi? Chapter 30. Someni Biblia. Kuna mengine sitakwambia hapa, usome mwenyewe. Sawa? Mimi sio malaika. Kwa hivyo lazima usome Biblia. Kuna mengine sitakwambia hapa. Ndio maana tunakuwa tunashangaa. Kuna vingine sio vya kufundisha hapa kweli. Ila kwa sababu msomi Biblia tunakazana kuwaambia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Achana na muziki wa dunia kama unataka kuwa na msingi wa kiroho. Achana na movie. Nisikilize vizuri. Achana na story. Yaani wewe masikio yako yana appetite ya kusikia. Yaani nataka nisikie kuna nini inaendelea mawe tatu. Unakuwa na masikio makubwa kama ya ndovu. Yaani unakusanya taarifa hivi. Unataka kusikia kila kitu. Lazima. Haleluya. Unataka kusikia kila kitu kinasema mawe tatu. Na ndio ulivyo hivyo. Kwa hivyo wewe huna msingi wa kiroho. Nisikilize. Usiweke msingi wako kwenye zinaa. Kwenye nini? Hii mambo ya uzinzi na uasherati. Usiweke msingi wako kwenye uchafu. Kila mtu akiongea na wewe uko huko. Na mawe tatu inajulikana sana kwenye ujinga huo. Nisikilize vizuri. Narudia, kuna mtu hajanielewa. Naomba usome Biblia yako umalize. Utaona matokeo yake. Mimi nimeyaona. Nilicho leo ni kile nilisoma. Ukitaka mje nyumbani niwaonyeshe nilipokuwa nasoma Biblia, nilikuwa naandika books na vitabu hivi, nikishika viko hivi. Tangu Genesis mpaka Revelation. Nilikuwa nasoma Biblia na kuandika vitabu mpaka Mungu akanifundisha namna ya uandishi wa vitabu. Nikaongeza elimu yangu ya shule na college, ni mwandishi wa vitabu leo. Imetokana na kusoma Biblia. Sasa kuna watu wanataka muende mbali, mmeliacha neno. Na mimi nawaambia vijana, hapa hautaweza, tafuta kanisa lingine. Mahali ambapo unaenda kucheza cheza, kuruka kushoto kulia na kuimbaimba tu, alafu nikija kwenye neno natoroka, toka hii kanisa. Hutaweza hapa. Mimi nakwambia ukweli, hutaweza. Sijaanza kufundisha hapa, nafanya tu practice. Nikianza kufundisha, hey, acha nikwambie. Kwa nini sio? Nikianza kufundisha utatamani. Nafanya mazoezi kwa sababu hili kanisa bado ni dogo. Nina mambo mengi. Ila kwa sababu bado ni dogo unavyoona, najaribu tu kumega vipande vipande. Na ninajua msingi wa kanisa ni neno, sio kuimbaimba na kurukaruka. Amen. Kwa hiyo hata ukimwambia kijana aje hapa akikuuliza mbona nyinyi mnafundisha sana, hamrukiruki sana. Sijasema kuruka ni hata mimi wanaruka. Si unaona sana nikiruka. Kuruka sio shida. Tunachokizungumzia msingi wa kanisa ni neno la Mungu. Tuimbe, tucheze, lakini tujifundishe neno kwa wingi. Amen. Kwa sababu huo ndio msingi na ujua wa kanisa. Na wewe ukishindwa kusoma Biblia, dunia itakusomesha mambo mengine. Amen. Ukishindwa kusoma Biblia, John, dunia itakusomesha mengine. Ndio maana inafanya replacement, muziki, story na mambo mengine, na movie, na kufundishwa namna ya kufanya mambo ya uhuni. Ni kwa sababu hauna muda wa Mungu. Mnashinda tukipiga kelele watu kanisani, wasichana vaeni vizuri. Wewe nafikiri mtu anatakiwa afundishwe kanisani? Hata nyumbani tu mbele ya baba yako unaweza kuvaa vibaya.
Sasa leo mpaka tuje hapa tuanze kufundisha kanisani. Unafikiri ni kuharibika tumeharibika? Hayo takiwa tufundishe kanisani? Hapana, natakiwa tujue hata mbele ya wazazi wako, hata sio baba yako, wa vijana uliozaliwa nao na watoto wenzako hawatakiwi kuvaa vibaya. Kwa hivyo mpaka tuje tukufundishe hapa, ni vile hausomi neno wewe, umejaa mambo ya ajabu tu, hausomi Biblia. Kwa nini usifiwe? Ukimbiza kimbiza wasichana hapa na pale ni kwa sababu haulisomi neno. Utajua tu hili sio njia ya Mungu, ni makosa. Lakini kwa sababu hatusomi neno, tuna misingi mingine mibaya. Unanisikia vizuri? Usipojifunza neno, dunia itakufundisha mambo mengine. Na ndio unaona vijana walio wengi kwa kukosa neno la Mungu wanafundishwa kuvuta sigara, wanavuta. Wengi wanakuwa hawajui na hawataki. Unanielewa kweli? Wanajifunza bangi kwa sababu wana muda wa kujifundisha nini? Kuvuta bangi. Si unanielewa kweli? Hii mavichaka yote ina watu wanafundishwa kuvuta bangi, wa ambao hawajui ndio wanafundishwa saa hii. Hata kuiba. Kuna wale vijana wanafundishwa kuiba, hawajui kuiba na hawataki, ila wanaambiwa twende dili leo, tupite pale mawe tatu, alafu anakuta wanaingia. Sasa mnaenda wapi? Ah, wewe twende nikuonyeshe. Tunaingia hivi, tukichimba ukuta tunalala hivi. Anafundishwa namna ya kuiba, hajawahi kuiba. Alafu mwisho wanakamatwa, wengine wametoroka. Unanielewa kweli? Ni kwa sababu wana muda wa kujifunza hayo. Ila ungelijua Mungu akufundishe neno lake. Amen. Unafurahia nilivyo leo? Unafurahia nilivyo leo? Unafurahia nilivyo leo? Ni matokeo ya kulisoma neno la Mungu. The product ya kusoma neno. Kwa hivyo product unayoiona hapa ni product ya the word of God. Mimi sikujua muziki kwenye maisha yangu na sitawahi kujua. Mimi sijui movie kwenye maisha yangu. Na si kwamba siko accessible. Mimi niko internet kila wakati. Kwa hivyo nikitaka kuona movie naweza nikaona kuliko hata wewe. Kwa sababu hata wewe una simu hiyo. I can see anything I want. But can you imagine? Ninatumia muda wangu kusoma Biblia, kuomba na kurusha mahubiri kwenye mtandao na kuwasikiliza wahubiri wengine ambao wanafundisha njia ya Mungu kwa usahihi. Kwa hivyo niko serious na kushauri, weka msingi. Amen.